Hello mpenzi mtazamaji wa Musa Online TV, karibu tena kwa mara nyingine kwenye kipindi changu cha masuala ya michezo, na leo kuna taarifa imetufikia hivi punde na inahusu TFF. Kamati ya maadili ya shirikisho la soka Tanzania TFF leo imetoa maamuzi kuhusiana na Secretariat kufungua kesi kamati hiyo dhidi ya afisa habari wa Yanga Haji Manara. Kamati ya maadili ya TFF imemkuta na hatia Haji Manara na kumfungia miaka 2 kutojihusisha na soka ndani na nje ya nchi na faini na kupigwa faini ya shilingi milioni 20 kwa makosa ya kumvunjia heshima rais wa TFF Wallace Karia. Haji Manara alipishana kauli ya rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia katika eneo la VVIP wakati wa mchezo wa fainali la kombe la kati ya Yanga dhidi ya Coastal Union. Ndiyo maana ameadhibiwa kwa njia hiyo, kwa kosa hilo. Nikuombe wewe mpenzi na mshabiki wa timu ya Yanga au mshabiki wa timu ya michezo, je, unaona hichi alichofanyiwa Haji Manara ni sahihi au kama sio sahihi? Tafadhali weka maoni yako hapo chini, tutayapitia na tutakuwa tunawaletea feedback. Endelea kufuatilia Musa Online TV kwa ajili ya kupata update mbalimbali zinazokuwa zinatokea. Asante.